Ni Disemba 28 mwaka 2021, tukiwa ukingoni kabisa kukamilisha mwaka huu na kuanza mwaka mpya 2022, na taarifa zilizotufikia ni kuhusiana na mwanamuziki mahiri na mkongwe wa muziki wa rhumba Le General Defao Matumona amefariki dunia akiwa nchini Cameroon. Taarifa zinaeleza kuwa Defao amefariki dunia usiku wa kuamkia hii leo katika hospitali ya La Quintine Douala huko nchini Cameroon na alikimbizwa akiwa mahututi. Siku 3 kabla ya kupatwa na umauti, mfalme huyo wa rhumba alizidiwa ghafla baada ya kufanya show na kurudi katika chumba chake cha kupumzika, kisha baadaye alipelekwa hospitali. Defao mwenye umri wa miaka 62 enzi za uhai wake alitamba na nyimbo nyingi maarufu ikiwemo Salanoki na atakumbukwa kwa sauti yake nzuri ya kuvutia pamoja na uchezaji wake akiwa jukwaani. Wanamuziki wa dansi wakiongozwa na Ferre Gola na Fally Ipupa ndio wamekuwa miongoni mwa wanamuziki wa kwanza kutoa salamu za pole na kueleza masikitiko yao juu ya kumpoteza mkongwe huyo wa dansi Afrika. Defao alizaliwa Disemba 31 mwaka 1958 na alianza kujishughulisha na muziki kuanzia mwaka 1978. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Naitwa Nambawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.